Wa mahakama na wadau kutoa haki, utoaji wa haki.
Uhali gani mtazamaji wa TBC, karibu sana katika kipindi hiki cha Sema na Mahakama, kipindi ambacho huwapa nafasi watazamaji kufahamu masuala mbalimbali kuhusiana na namna ambavyo mahakama inaendesha masuala yake, haki yako wewe Mtanzania unaipataje kupitia katika mahakama ya Tanzania. Kwa hiyo ni mambo mengi sana ambayo wewe utayafahamu katika kipindi hiki, lakini leo hii kwa sababu kipindi hiki kipo kila siku ya Alhamisi, lakini leo hii tutazungumzia kuhusu masuala ya ndoa, namna ambavyo ustawi wa ndoa unatakiwa uwe, lakini hata migogoro ya ndoa inapotokea nini kinafanyika. Inawezekana wewe uko pale nyumbani, mambo hayaendi vizuri na mama, sasa unataka kutengana na mama, vitu gani vya msingi ufanye? Au wewe mama unataka kutengana na baba, vitu gani vya msingi ufanye? Haya yote hapa tutazungumza katika kipindi hiki. Karibu sana. Katika kipindi hiki nimeungana na watu muhimu sana ambao wao ndio watatoa elimu hiyo. Nina naibu msajili kituo jumuishi cha utoaji haki Temeke, Mheshimiwa Mary Moyo. Karibu sana Mheshimiwa.
Nashukuru.
Asante sana. Kadhalika naye Sheikh wa wilaya ya Temeke Zailai Hassan Mkoyogore. Karibu sana Sheikh.
Asante sana, nashukuru ndugu mtangazaji.
Asante sana.
Alhamdulillah, nashukuru.
Nashukuru kwa kushiriki. Kwa kuanza tu labda nianze na Sheikh. Ninyi mpo pale katika kile kituo jumuishi ambacho kipo Temeke pale. Kwa nini mpo pale Sheikh? Dhumuni hasa ni lipi?
Naam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa ashabihi wa wala. Naam, kwanza kabisa nishukuru viongozi wetu ambao wameweza kututengenezea jambo lile la jumuishi pale Temeke, na mpaka kuona kwamba na sisi tushiriki pale katika kusaidia masuala muhimu mbalimbali, hasa kama hili la talaka, ndoa na kadhalika. Kwa hiyo sisi tupo pale kwa ajili ya kusaidia kutoa elimu, kuelimisha hasa wale wenye matatizo ya ndoa na talaka wanaokuwa wanakwenda pale kwenye kituo kile. Kwa hiyo sisi tunashirikiana na waheshimiwa katika kuwafahamisha wanandoa hao ni namna gani na ni njia nzuri gani ya kuendea ili kufikia katika suluhisho.
Aha.
Kwa hiyo ndio tumejumuisha, tupo pale.
Sawa. Mheshimiwa Moyo, sasa labda wewe unataka kuzungumza chochote kuhusiana na uwepo wa taasisi hii ya dini pale, namna ambavyo inasaidia kuharakisha au kutatua matatizo ambayo yanahusiana na ndoa.
Nashukuru uwepo wa taasisi za dini na tunao wadau wengine ili kuweka ile, umeona na kuna neno la ujumuishi. Hiyo dhana ya ujumuishi haitimiliki isipokuwa pale ambapo tunakuwa na mahakama, lakini tuna wadau wengine. Tunao wengine, tunao taasisi za msaada wa sheria, tunao ustawi wa jamii, tunao RITA, tuna dawati la jinsia la polisi. Kwa hiyo tuna wadau wengi. Nia ni kufanya kazi katika sehemu moja, kupunguzia wananchi gharama, muda, kwenda kutafuta huduma zinazohusiana na masuala ya ndoa, talaka na mirathi katika taasisi mbalimbali. Sasa katika hatua za kuweka ujumuishi huo, ilionekana ni vyema kama alivyosema Shehe kuwepo pia na taasisi za dini, kwa sababu katika ndoa kuna ndoa zinafungwa kwenye dini na madhehebu mbalimbali, kuna ndoa za kiserikali. Kwa hiyo nafasi yao ni kubwa kabla ya ndoa, wakati ndoa inaendelea na hata pale panapokuwa na mgogoro. Kwa hiyo kama alivyosema, wana nafasi nzuri ya kutoa mafundisho, mawaidha na kushauri, ikiwa lengo ni kutunza hii taasisi ya ndoa ambayo ni taasisi muhimu katika jamii.
Ni kweli kabisa. Asante sana Mheshimiwa Moyo. Amejaribu kuzungumza hapa kuhusiana na namna ambavyo uwepo wa taasisi hii ya dini, umuhimu wake. Sasa ustadhi au Sheikh, naomba sasa utusaidie kwa sababu mada hapa ni masuala ya ndoa, ustawi wake, lakini hata ikitokea kuna migogoro namna gani tunaitatua.
Naam.
Kwa dini ya Kiislamu napozungumza ndoa, ndoa maana yake nini?
Naam. Katika sheria ya Kiislamu ndoa imesimama kama ni ibada, ni ibada kwa msimamo wa Uislamu, ni ambayo ina utaratibu maalum ambao unatakiwa ufuatwe. Mfano wake kama vile mtu kuiendea ibada ya swala na kadhalika, ndio ndoa ilivyo. Kwa hiyo maana yake hasa ni halisi ni ule mjumuiko, yani ni mkataba wa hiari kati ya mwanamume na mwanamke katika kufuata taratibu za kisheria. Hii ndiyo ndoa. Au kwa maana nyingine kwamba ni mkataba vile vile wa hiari unaoruhusu baina ya wanandoa hawa katika kustareheshana kisheria. Manake isipofuata hivyo, manake itakuwa ni nje ya taratibu. Lakini mkataba ambao unakwenda kwa hiari ili watu wapate kustareheshana, hii ndio ndoa katika kwa mujibu wa Kiislamu.
Na kwa upande wa sheria zetu sasa hizi za nchi, ndoa inatafsiriwaje?
Ndiyo, ndiyo. Nashukuru. Sheria ya ndoa sura ya 29 rejea 2019 kifungu cha 9 kinasema kwamba ndoa ni muungano wa hiari, lazima kuwe na uhiari, ridhaa kati ya mwanamume na mwanamke unaokusudiwa kudumu katika kipindi cha maisha yao yote. Kwa hiyo sheria yetu iko wazi, imetafsiri maana ya ndoa.
Naona hapa wote mmetamka neno hiari.
Hiari.
Hiari imetawala.
Ndio lazima iwe.
Sheikh, tusaidie sasa, ili kustawisha ndoa katika dini ya Kiislamu ni mambo yepi yanatakiwa yafanyike?
Katika kustawisha ndoa ya Kiislamu inatakiwa ifate taratibu, kama nilivyosema ni ibada, ifate zile taratibu zake. Tokea uchumba, inaenda hivyo mpaka ndoa yenyewe, mpaka namna ya kuishi katika ndoa, na mpaka hata ikitokea kwamba ndoa imekuwa na migogoro, basi namna vile vile ya kutengana, kuna utaratibu wake. Kwa hiyo wanandoa wanatakiwa wajue hilo kabla ya kuingia hata kwenye ndoa, aelewe, kwa sababu wengi au matatizo haya mengi yanayotokea kwa sababu wengi wanakuwa hawajui hilo. Mtu anaibuka pale pale katikati tu kwamba yeye anataka aoe iwe ni basi, lakini kiuhalisia ndoa ina utaratibu wake. Kwa mfano katika ndoa kuna, ili ikamilike ndoa, kuna nguzo kisheria, nguzo na nguzo zake manake kuwe na mume na mke, alafu kuwe na wali ambaye ndio mzazi atakayetoa ruhusa ya kuwa huyo bwana nimekuozesha uwe naye, alafu kuwe na mashahidi wawili, na ya mwisho kuwe na lile tamko lenyewe, tamko la kuambia kwamba nimekuozesha, na mwingine akasema nimekubali kuoa. Kwa hiyo ikikamilika hiyo ndio inakuwa ni ndoa katika sheria ya Kiislamu.
Wewe ni shekhe wa wilaya ya Temeke.
Sawa.
Bahati nzuri upo katika kile kituo jumuishi pale.
Naam.
Utakuwa balozi mzuri sana kutufahamisha idadi au takwimu kwa si lazima kwa nambari, lakini kwa wingi kwamba kuna kesi nyingi sana za ndoa zinaletwa katika wilaya ya Temeke, yani katika wilaya yako.
Naam.
Katika uwepo wako pale umegundua hilo, maanake migogoro ya ardhi hapa nchini ni mingi, lakini ya ndoa pia na yenyewe si kwamba kidogo. Lakini katika wilaya ya Temeke unaonaje mambo haya ya ndoa, na hasa katika kwa upande wako wewe, yani unaoshughulikia?
Mimi kwa upande wangu kutakuwa kuna sehemu mbili. Kwanza, najua ni kama ni shehe, kuna utaratibu, kuna baraza hili lina utaratibu wake. Kwa mfano kule ofisini kwangu kabisa kwenyewe, kabla sijakuja hapa kwenye jumuishi, kule ndo kuna talaka, ni ndoa nyingi nyingi zenye matatizo. Yaani kule takriban tokea mwaka huu uanze na ndoa pale, kesi hizo za ndoa karibuni 68.
Huko unazungumzia sio jumuishi, huko ni wapi?
Huko sio jumuishi, huko ni kwenye baraza lile kwa mwaka huu.
Baraza.
Sasa pale kwa kuwa wenye takwimu wanakuwa hawa sijazijua vizuri, lakini ziko nyingi, lazima ziko nyingi. Kwa hiyo ni tatizo kweli la katika jamii yetu.
Na hiyo ni kwa upande wa Kiislamu, tujaendelea katika maeneo mengine pengine Wakristo na dini na imani nyingine. Sawa. Mheshimiwa Moyo, hebu tuelezee sasa namna ambavyo Watu wanatakiwa waishi vipi kisheria ili migogoro ya ndoa isiwepo?
Nashukuru. Kama tulivyoanza kusema, wote umeona kwa pande zote katika sheria ya Kiislamu na sheria za kawaida zilizotungwa na Bunge, ni muunganiko wa hiari kati ya mwanamke na mwanaume unaokusudiwa kudumu kwa kipindi chote cha maisha yao.
Mm. Mm.
Sasa kinachotakiwa hapo ni kwanza tujue nini kinapelekea hitilafu au migogoro.
Mm. Mm.
Migogoro inasababishwa pale ambapo wanashindwa kuelewana, kukitokea ukatili. Kwa hiyo kusipokuwa na ukatili, kukiwa na uaminifu, kukiwa na uwazi pia na namna nzuri ya kuwasiliana wanandoa, tunaamini hapo itaboreka.
Mm. Mm. Mm.
Lakini pia kila mmojawapo kuhakikisha kwamba ana mchango katika kuboresha mahusiano, kwa sababu kabla ya kufika mahakamani, ushirikiano wetu mwingine tunao kwa viongozi wa dini na mabaraza, kwa sababu lazima nao wafanye nafasi yao ya kusuluhisha.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo mtu hawezi kufika mahakamani bila kupata suluhu kwanza.
Nimeuliza swali hili makusudi kwa sababu kwanza tunatakiwa tuishi vipi kisheria.
Ndio, ndio,
Nadhani hili kila mtu analo, lakini kwa mtazamo wake.
ndio,
Lakini wewe kama mtaalamu wa masuala haya, kwa sababu pale na unashirikiana na eneo hili, una jibu la kisheria.
ndio, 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 ndio,
Sasa tumeshaingia katika mgogoro ambao nadhani umeanza kulijibu.
ndio,
Tumeshaingia kwenye mgogoro sasa.
ndio.
Mimi na mke wangu, yani namuona kabisa, yani sitaki kuwa naye. Nafanya nini kitu cha kwanza? Au mke wangu yeye anaona huyu bwana huyu sasa hivi hapana. Anafanya nini kitu cha kwanza?
Kitu cha kwanza anapaswa kwenda kufanya suluhu, na suluhu inaanzia kwenye ngazi ya familia, ndugu wa kike, ndugu wa kiume, washenga na watu wengine wa karibu yao.
Wapi? Mm. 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 Mm.
Hiyo ndo hatua ya kwanza kabisa, kwa sababu hapo wanakuwa wameshindwa kuzungumza wao wawili. Lakini tukifika kwenye masuala ya sheria sasa, sheria imetamka na imeweka takwa la kisheria kwenda kwenye mabaraza ya usuluhishi.
Na wana sasa hiyo baraza la usuluhishi ni hatua ya pili.
Ya pili,
Huku katika familia kunakuwa kuna maandishi minutes labda au kumbukumbu yoyote.
sheria haijaeleza hivyo. Hiyo tunazungumzia tu katika jamii yetu, katika desturi na mazoea ambayo yapo.
Mm. Mm.
Lakini inapofika kwenye sheria sasa, anapaswa aende kwenye baraza la usuluhishi ambayo yapo ya kata, yako kwa mujibu wa sheria.
Mm. Baraza la usuluhishi.
Kuna baraza la kamishna wa ustawi wa jamii, lakini kuna mabaraza haya ambayo yamesema kama shehe ya taasisi za dini, na wao watawasikiliza na watajaza fomu maalum, hati maalum inatambulika zaidi kama fomu namba 3, ambayo hiyo wanatakiwa waoneshe kwamba tumejaribu kusuluhisha watu hawa, imeshindikana, na yale waliozungumza yanakuwa siri.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo haitarajiwe fomu ionyeshe waliojadiliana, haitakiwi.
Mm. Haitakiwi.
Watasema tu tumeshindwa kuwasuluhisha, kwa hiyo tunawaleta kwa hatua nyingine huko mbele mahakamani.
Mm. Mm.
Ndipo hapo sasa wanapoingilia, hiyo ndo kigezo cha kukujia mahakamani.
Sasa anayepeleka shauri hili mahakamani ni mhusika au mhanga au baraza hilo ndio linapeleka hili
Yule ambaye sasa aliyepeleka ule mgogoro kwenda kusuluhisha, kwa sababu lazima atakuwa ni mmoja alienda baraza, wakaitwa wote, ikashindikana, akapewa ile hati sasa kwamba sasa sisi tumeshindwa.
katika baraza? Mm. Mm. Tumeshindwa.
Yule sasa ndo anafika mahakamani, yule anayekuja na kusudio kuonesha kwamba ndoa hii haiwezi kurekebishika, nafika mahakamani sasa kwa sababu hizi, naomba hii ndoa ivunjike.
Mm. Mm. Sasa pale mahakamani kinachofanywa kitu gani?
Mahakama ikishapokea hiyo fomu,
Mm.
kwa mahakama zetu za mwanzo kuna fomu maalum ambayo itatakiwa ijazwe.
Mm. Mm-hmm. Ukiacha namba 4, namba 4 za kimahakama.
Sasa hizo ni za kimahakama za ndani, ionyeshe kwa nini itaonyesha taarifa muhimu na nini hasa, kwa sababu lazima kuwepo na sababu za msingi ambazo yeye anaona kwamba ndo zinamleta mahakamani kuomba hiyo ndoa ivunjike.
Mm. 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 Mm.
Na kigezo kikuu cha mahakama kitakachopima ni kwamba hakuna namna ya kurekebisha ndoa hii,
Mm. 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 Haitibiki.
haitibiki, ndio inaweza ikatoa.
Mm.
Kwa hiyo sio kila anayekuja mahakamani kwa nia ya kuvunja ndoa inavunjika,
Mm. Inaweza ikarudishwa.
ikarudishwa, kwamba kwa kutokana na sababu ulizoleta tunaona hatuna sababu ya kusema hii ndoa ivunjike.
Mm. Sasa kwa mfano mmeona sababu nyepesi kweli ndoa inatibika, lakini huko ikarudi tena Shida ikawa vile vile, ikawa nenda rudi.
Ndio.
Mahakama inafanya nini hapo?
Sasa hakuna jibu la moja kwa moja, inategemea na mazingira ya kesi husika.
Inategemea na mazingira ya kesi, nakuelewa.
Ya kesi husika.
Kwa hiyo si kwamba jibu ambalo ni kuna mchakato wa kimahakama, si ndio?
Ndio.
Kama kuna sijui rufaa na nini, nadhani kuna Sheikh,
Ndio, ndio.
Naam.
katika dini yetu ya Kiislamu mke na mume wamefikia sasa, mimi mwana huyu mimi siwezi kukaa naye tena mwanamke, au mwanamke anasema mimi siwezi kukaa na mwanaume. Taratibu zikoje?
Kwanza ujue kila jambo, kila kitu kina umri wake, Mungu alivyotumba. Kwa hiyo ndoa nayo inakuwa na mwisho wake, umri wake. Ima umri wake mwisho ni watu kutengana na kadhalika. Sasa inapotokea wanandoa wakiwa hawana masikilizano, hawawafikiani katika shughuli zao, kuna mmoja anakwenda kinyume na maadili ya ndoa, basi utaratibu lazima waachane kwa utaratibu, kwa kufuata sheria, kama vile walivyooana kwa wema na waachane kwa wema. Hiyo ndo kanuni iliyopo. Kwa hiyo watafata taratibu, kutatamkwa matamko ambayo hiyo talaka yani kule kuchokana na talaka ni milki ya mwanamume. Kwa hiyo yeye ndo anatakiwa aache. Kwa hiyo akifuata taratibu za vigezo ikikubalika, basi inakuwa ni talaka imekamilika. Lakini baada ya kuwa wameshindana, na huku kuna kama alivyosema mheshimiwa, lazima kabla ya kufikia huko kuwe na vikao vya wanandugu, familia kati ya huku na huku, wakae wasuluhishe. Ikishindikana kabisa, hilo ndio jambo la mwisho kabisa. Katika sheria anasema kuna jambo ambalo analolichukia sana Mungu ni talaka. Katika jambo ambalo analichukia sana Mungu ni talaka, pamoja na kwamba ni halali, lakini anaichukia sana, kwa maana hapendi watu waachane baada ya kuwa wameshafunga ndoa.
Kwani katika dini ya Kiislamu kuna aina ngapi za talaka? Maana nimesha kusikia talaka rejea.
Kuna aina nyingi, lakini kubwa ni hizi mbili. Kwanza kuna talaka ambayo ni rejea.
Ambao maana yake nini?
Talaka rejea maana yake mtu umempa, kapewa talaka, umemwacha mwanamke talaka moja au mbili, kwa sababu kisheria kinatakiwa ziwe tatu.
Aha.
Sasa ukimwacha talaka moja, basi unao fursa ya kurejea katika kile kipindi ambacho kilichowekwa kisheria ni tahara tatu, anasema sheria inasema ni tahara tatu, yani mwanamke anapokwenda katika zile ada zake basi ziwe tatu zile, zikisha hizo basi ndio muda umeisha. Ama kuna wale wengine ambao hawaendi katika hizo ada watatumia miezi mitatu.
Aha.
Sasa kabla hivyo, kwa mara nyingi watu wanasema ni miezi mitatu. Kwa hiyo kabla ya miezi mitatu basi mume yule anaruhusiwa kumrejea yule mke wake katika kipindi hicho. Kwa hiyo kwa talaka ya kwanza au talaka ya pili.
Aha. Mheshimiwa Moyo, nguvu ya talaka kisheria ikoje?
Talaka ni kwamba sasa ile itaonesha kwamba ule muungano wa yale uliounganishwa umeisha. Kwa hiyo kupitia ile talaka, kwanza kwenye talaka sasa wameshaachana, na wakishaachana haiishi tu kuachana. Huwa inaangaliwa pia kama kulikuwa na mali walizochuma pamoja, lakini wataangalia kama walikuwa na watoto, kuangalia watoto wataishije, matunzo yao yatakuwaje. Lakini ile talaka inaweza ikampa uhuru mmojawapo pia kuweza kwenda kufunga ndoa nyingine, kwa sababu kama si ndoa za wake wengi, ikiwa ndoa ya mke mmoja na ile ndoa ikiwa hai kabla ya kuvunjika, hapaswi huyu mwanaume kuoa mke mwingine.
Aha. Aha.
Sasa baada ya talaka, yes, atakuwa huru sasa kuweza kwenda kufunga ndoa nyingine na kupata haki zake nyingine.
Ambayo ni ndoa ya Kikristo. Talaka imetolewa na mhusika sijui amekutana tena mara ya pili, mapenzi yamechomoza upya, anataka kumrudia.
Ndio.
Kisheria ikoje?
Kwa sababu baada ya talaka, ile talaka inapaswa, kwa sababu vyeti vya ndoa vinakuwa vinatolewa na RITA ambao wanasajili vizazi pia na vifo.
Na vifo.
Kwa hiyo ile talaka inapotolewa inapaswa kama ilivyosajiliwa ndoa ipelekwe kule tena ikasajiliwe kwamba hii ndoa sasa haipo, imeshakufa. Sasa kama watataka kuoana tena kwa kiserikali, manake itabidi waanze utaratibu mpya tena kama taratibu zinavyotaka, waende waandikishe, wafanye matangazo, kwa sababu pale sio wanandoa tena. Yes, wanatakiwa waanze utaratibu upya. Hawawezi kurudi kuishi pamoja wakasema wao ni wanandoa wakati tayari kuna talaka.
Sawa. Na zipo za aina mbalimbali za talaka kama ambavyo Ustadhi Sheikh amesema hapa. Kwa upande huu ni talaka ndio hiyo hiyo tu.
Hapana. Talaka.
Aha. Sawa. Sheikh, kwa upande wa dini ya Kiislamu wametengana au wamepeana talaka, sasa wanataka kurudiana, hivi ndio mpaka mmoja aolewe, akishaolewa aachike ndio arudi kwa mwenziwe, au ikoje hapo?
Kuna, ndio maana nisema pale kuna aina mbili, ile talaka rejea na nyingine ambayo sio ya kurejea. Ambaye sio kuwa ya kurejea ni yule ambaye mtu kashaachwa mara tatu. Kaachwa ya kwanza imekwenda wamerudiana, ya pili imekwenda wamerudiana, kaachwa tena tatu. Sasa huyu ya tatu huyu ndo hakuna ruhusa ya kumrejea huyu isipokuwa kwa sharti. Sharti lake mithali umemwacha talaka tatu, basi yeye yule aolewe na mume mwingine kwa hiari ya huyo mume huyo, na mwingine wamuoe, waoane, waishi. Akimwacha huyo ndo wewe ndo unaruhusiwa kwenda kumuoa yule tena kisheria.
Sawa sawa. Mtazamaji wa TBC, hiki ni kipindi ambacho tunazungumza na mahakama. Wewe unasema na mahakama na kupitia nambari yetu tutakuruhusu, utapiga simu ambayo itawekwa hapo katika runinga yako. Basi utatupigia simu kuuliza maswali ambayo yanakuhusu wewe au kuna mtu unamfahamu labda amepata matatizo ya kindoa unataka kumsaidia, au hata kwa ajili ya baadaye, si tatizo kujiweka sawa, kwa sababu ukishapata elimu itakusaidia. Kwa hiyo tutakaribisha pia baada ya kama dakika 6 hivi upige simu na ujumuike nasi kwa ajili ya kuzungumza nasi kuhusiana na masuala ya ndoa, na hasa hasa katika masuala ya talaka. Nirudi kwa mheshimiwa. Tuambie sasa ambavyo mahakama imejipanga kuhakikisha kwamba utatuzi wa migogoro ya ndoa katika mahakama pale, hasa kituo kijumuishi, yanaboreshwa zaidi, wananchi wanapata huduma kwa wakati.
Ndio.
Manake kama na mgogoro na mke wangu afu nakuja pale tena nakutana na changamoto ya urasimu, mgogoro mwingine.
Ndio.
Hebu tusaidie hapo.
Kwanza kwa malengo ya utoaji haki kwa wakati ambayo ni dira ya mahakama ya Tanzania, haki sawa kwa wote na kwa wakati. Kuanzishwa kwa kituo jumuishi Temeke, ambao pia unaweza kuita kwa kifupi mahakama ya familia, ambayo inahudumia mkoa mzima wa Dar es Salaam. Lengo kubwa lilikuwa ni kuharakisha zaidi, na ndio maana kuna huo ujumuishi. Mfano nimezungumzia afisa ustawi wa jamii yuko pale. Muda ambao umewekwa pale ambao wa juu zaidi wa kusikiliza kesi ndani ya kile kituo na miongozo ambayo imewekwa ni kipindi kisichozidi miezi 6. Lakini hadi sasa kuna mashauri ambayo yanaisha kwa muda mfupi zaidi, kwa sababu kuisha kwa shauri pia kunategemea na wale wahusika wenyewe, kwa sababu unapofika mahakamani, mahakama inaamua kutokana na ushahidi. Sasa ni wale washiriki kushiriki kikamilifu kuendana na ratiba ile ya kimahakama. Lakini kwenye mahakama zetu za mwanzo muda unakuwa unashuka zaidi mpaka miezi 3. Kwa hiyo kuna kuboreshwa kwa hali ya juu. Kwanza ile kuweka ujumuishi kama ustawi wa jamii ambao kwa namna moja au nyingine huwa wanashirikishwa, hususan pale ambapo kunakuwa na swala la ndoa, lakini pia kuna watoto. Kwa hiyo kwenye swala la kufanya uchunguzi wa kiustawi wa jamii, kujua mtoto ataishi wapi, kujua matunzo baada ya hapo atatunzwaje, kwa gharama zipi, kwa ustawi mpana wa mtoto. Kwa hiyo kwa kuweka ushirikishi na viongozi wa dini, taasisi za dini zikuwepo, wadau wote wako pale. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi zaidi na tunaona matokeo. Sababu zimesajiliwa kesi zaidi ya 1000.
Takwimu ikoje? Umenitajia hapo, umenichokoza.
Zaidi ya 1000 kwa kipindi cha mwezi wa 8 2021 hadi kufikia Julai mwaka huu.
Kwa hiyo mwaka mmoja kesi 1000.
Ni zaidi ya 1000.
Nyuma zilikuwa kidogo au zilikuwa nyingi zaidi?
Kwa sasa tunaona hizo takwimu kwa ujumla huo kwa sababu inafanyika katika sehemu moja, katika mahakama moja jumuishi ya Temeke katika mkoa wa Dar es Salaam. Wakati hapo nyuma zilikuwa zimegawanyishwa katika mahakama mbalimbali. Kwa hiyo unaweza ukaona idadi kubwa kwa sababu ziko sehemu moja. Ndio, lakini zingetawanywa kwa mahakama 12 za mwanzo, mahakama za wilaya zote zilizopo Dar es Salaam, mahakama za hakimu mkazi, takwimu zisingekuwa hivyo.
Mna kazi kubwa kwa sababu hiyo takwimu inatisha. Sheikh, unataka kusema kitu hapo? Idadi hiyo kubwa sana. Na hatujaangalia hapo ni za kimila, sijui na kimila wanakuwa na utaratibu wao, lakini ni za kimila, za Kiislamu au za Kikristo pia. Unataka kutamka nini?
Mimi hapo natamka kwamba watu tuheshimu sana ndoa zetu, tuziheshimu sana na tuzingatie sana taratibu. Itakapofikia kwamba mapenzi yamekwisha baina ya wanandoa, basi wapeane fursa kisheria ili kupunguza haya. Kwa sababu watu wanapokuwa wametengana kisheria, hata watoto wale wanakuwa katika hali nzuri, lakini wakiwa hawajatengana kufuata taratibu, tunatia tatizo vivi hata watoto wanapata nao tatizo hilo. Maana katika hao idadi ya watu 1000 kama ni vurugu au watoto wangapi hapo, maana yake wanasumbuka.
Wengi. Na mheshimiwa, labda tusaidie, nadhani Sheikh umemaliza. Watoto wana nafasi gani katika mgogoro? Yaani wazazi washatengana, nyinyi ndio mshatoa kibali bwana, nyinyi ndio kila mtu achukue maisha yake. Huwa mnajadili kwa kuangaliaje watoto?
Watoto wanaangaliwa kwa sababu mtoto anahitaji ulinzi. Mikataba ya kimataifa, mikataba ya kikanda ya haki za binadamu, sheria ya mtoto ya Tanzania, zote, chochote ambacho utafanya kinachohusu mtoto, tunaangalia maslahi mapana ya mtoto. Kwa hiyo inapofika swala la mtoto katika mgogoro wa ndoa, ndio maana nimesema kuna nafasi ya afisa ustawi wa jamii ambaye kisheria atatakiwa ashirikishwe katika zile hatua, na inapofika kuhusu sasa huyu mtoto ataenda kuishi wapi, kwa sababu wale watu hawapo tena pamoja. Hapo ndo inakuja kuangalia swala la umri wa ule mtoto. Mtoto ni wa jinsi ipi? Je, mtoto huyu ana mahitaji maalum? Anaweza akawa mlemavu, lakini anaweza akawa na matatizo mbalimbali ya kiafya. Huyu mtoto kipato pia kitaangaliwa. Aende kwa ishi kwa huyu, je, ana kipato gani? Mtoto ana mahitaji ya shule, atalipiwaje ada? Hayo yote yanaangaliwa kwa mapana yake ili mwishoni. Lakini pia kuna wakati ambapo mtoto anakuwa na uelewa kutokana na umri wake, anaweza anashirikishwa na yeye pia, akiwepo ustawi wa jamii na hakimu au jaji, anashirikishwa kutoa maoni yake kwamba sasa swala hili limeshafikia hapa lilipo, anaelimishwa, wewe sasa unapenda kwenda kuishi na nani na kwa sababu zipi, na huwa wanasema. Kwa hiyo kinachoangaliwa kwamba sasa ndoa inaisha, lakini huyu mtoto asipate athari za hawa kuachana. Maslahi mapana ya mtoto yanaangaliwa.
Ni jambo jema sana, ni jambo jema sana. Tuna takwimu ambazo si rasmi za migogoro ya ndoa, maanake mpaka mauaji yanatokea. Tumesikia hivi karibuni Mwanza, na wiki iliyopita tunadhani imetokea tena mauaji, yani imekuwa ni changamoto kwa kweli. Nasema mna kazi kubwa kwa sababu tusifike huko kwenye mauaji, migogoro ikazaa mauaji, migogoro ikazaa madhara makubwa, vilema na nini. Lakini mimi nawatakia kila heri katika kazi yenu hii iliyotukuka, maana ni kumsaidia Mungu kwa namna fulani.
Asante sana.
Mtazamaji wa TBC, tunapenda nawe uungane nasi hapa tukusikilize una nini hasa la kutuambia, kama utauliza swali. Lakini wakati huo Sheikh pamoja na mheshimiwa mnaweza kama una chochote ambacho nadhani ungependa watu wakisikilize, basi unaweza pia tukaelezea. Namba zetu ni hizo kama nilivyosema, Ziko hapo zinapita hapo ili utupigie sasa na tuulize maswali kama utakuwa na swali, kama utakuwa na maoni na mapendekezo. Jitahidi kama unatumia television yako basi upunguze sauti ambayo nadhani haitakuwa kero. Basi tunakuruhusu sasa kufanya hivyo. Simu iko wazi, tupigie sasa. Namba ni hiyo hapo kama unavyoona hapo. Naam, sasa Sheikh, turudi kwako kidogo. Utusaidie namna ambavyo mnahuisha au mnasema mnaboresha miundombinu ya utoaji haki. Naona kwanza tumsikilize mtazamaji wetu. Hello. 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 Hello.
Halo?
Habari bwana?
Safi za saizi.
Salama kabisa. Tunaongea na nani hapo? Naona amekimbia huyo. Endelea kuwa nasi na tunasikiliza maoni yako, maswali, kama una mapendekezo. Swala la ndoa limekuwa na limeshika hatamu sana ukiacha masuala ya migogoro ya ardhi. Sasa tuna hakika una la kutuambia. Hello. Hello.
Halo?
Habari za leo?
Habari za studio.
Nzuri bwana, habari za leo?
Nzuri, naongea na fundi Ving'amuzi Haji Muhammad nikipatikana mwenye Malamba Tanga huku.
Fundi Vingamuzi.
Tatizo la kuvunjika kwa ndoa au hiyo migogoro ya ndoa inatokana na viongozi au wanafamilia, hususani wazazi. Hizo kesi sasa hivi zimekuwa nyingi sana nchini na mpaka wengine kufikia hatua ya kuuana. Kwa hiyo familia ingekaa vizuri, hususani wazazi wa pande mbili wangekaa vizuri, ama matatizo yasingekuwepo na kusingekuwepo na watoto kama tunavyosikia kuna sijui watoto wa ibilisi, sijui watoto wa nini na nini, ni matatizo. Sasa tungeomba serikali ikiwemo na nyie watangazaji muhamasishe sana watu na kuwe kuna mafunzo kabla ya ndoa, kuwe kuna mafunzo ili matatizo haya yaondoke, kwa sababu hili tatizo ni kubwa sana, umeona, katika nchi. Umeona watoto wengi wanakuwa kwa mitaani, wengine wanafikia hatua mpaka kuja kuangamiza mpaka watoto kwa sababu ndani ya nyumba, lakini wanaondoa watoto kwanza, watoto wanakufa, wanaoa watoto alafu na wao wenyewe wanajimaliza. Kwa hiyo ni mtihani katika nchi yetu. Asante, kazi njema.
Asante sana bwana Fundi Vingamuzi. Asante sana kwa maoni yako mazuri. Nadhani yamesikika vizuri kabisa na wataalamu wangu hapa. Tunaendelea kupokea simu yako mtazamaji, tukusikie nayo maoni, maswali. Nipo na wataalamu hapa. Halo.
Halo?
Habari za leo? Habari za leo, karibu sana. Jina lako nani?
Ah.
Jina lako nani bwana? Haya. Haya, naona huyu anapiga alafu anajisikiliza. Jitahidi basi upunguze sauti ya televisheni yako ili tusipate hiyo echo hapo. Halo. Halo. Halo.
Halo?
Habari?
Habari nzuri, naitwa Bwana Elia.
Jina lako nani?
Naitwa Bwana Elia Kaaya, niko Arusha.
Elia Kaaya huko Arusha. Hebu tuambie bwana Kaaya, una nini wewe?
Mimi nina swali. Nataka kuuliza kwamba labda ulikuwa na ndoa na mwenzako, alafu mmetengana almost miezi 8 au almost mwaka mmoja, mmetengana mwaka mmoja bila kupeana talaka mahakamani.
Hebu ongeza sauti kidogo.
Je, hiyo ndoa bado inaendelea kuwepo?
Hebu rudia swali lako, naona kama hawajasikia vizuri. Halo?
Ninasikia.
Ehe, ongea kwa sauti kidogo, uko chini sana sauti yako.
Nauliza hivi, labda ulikuwa na ndoa lakini mmetengana mwaka mmoja bila mahusiano. Je, hiyo ndoa inaweza kuwa ndoa halali?
Mmetengana mwaka mmoja bila kuwa na mahusiano. Ndoa hiyo inaweza kuwa halali? Aya, asante, watakujibu. Aya, tunaendelea kupokea maswali yenu. Karibu, piga simu. Halo?
Halo, habari za kazi?
Safi bwana, karibu. Jina lako nani?
Unaongea na Kisantu Kui Masanja kutoka hapa Bariadi.
Aha, Masanja, karibu.
TBC unahitaji jibu au
Una swali, una maoni?
Nilikuwa na swala kwamba
nijibu mimi? Sisi inakuwa bado ndoa ipo.
halo,
Kwa hivyo
sasa kuna kiwanja nishanunua kwa
Naam. Halo. Unaona ametoweka huyu bwana Masanja. Ametoweka huyu. Tunaendelea kupokea simu zenu, endelea kupiga simu, sisi tunawasikiliza hapa. Halo? Halo? Halo?
Halo.
Naam, jina lako nani ndugu yangu?
Zabloni Rafael Yaule.
Rafael Haule, karibu sana.
Ndio, ndio.
Una swali au nini?
Ndio.
Haya, swali lako lipi?
Mimi nilikuwa na shauri. Nasema kwa hivi. Unajua hizi ndoa mara nyingi tunaanzisha, baadaye tunakurupuka, tunaachana bila mpangilio, watoto wanabaki wanapata shida. Sasa mimi nilikuwa na shauri iwepo sheria.
Naona simu imekuwa imepotea hiyo kienyeji yenyeji. Tunaendelea kupokea simu zenu. Tafadhali piga simu na tunakusikiliza swali lako kama una maoni. Halo? Haya. Mheshimiwa, swali la kiasi umelisikia vizuri eh?
Elia Kahaya wa Arusha.
Kahaya, sawa sawa. Nadhani tutalianza nalo maana ndio swali pekee yake. Halo? Haya, kupokea simu zetu. Tuanze na swali la Elia Kahaya kwa muda huu, alafu tutaendelea kupokea simu zaidi.
Sawa. Ndiyo. Bwana Elia Kahaya ameuliza iwapo kama wanandoa watatengana kwa hiari kwa kipindi cha mwaka mmoja, hawako pamoja, je, hiyo ndoa itaendelea kuwa halali au vinginevyo?
Swali umelipata vizuri.
Jibu ni kwamba hiyo ndoa bado ipo, kwa sababu kwa mujibu wa sheria mpaka watakapofika mahakamani, mahakama ikiona hairekebishiki ndipo itatoa talaka. Ila kutengana kwa hiari labda kwa kipindi kirefu kinachozidi muda mrefu inaweza kuwa sababu ya kwenda kuomba wao wavunje ndoa yao, lakini wao wenyewe moja kwa moja wakikaa nyumbani wametengana kwa hiari, bado haiwezi kuhitimisha ndoa yao au kuvunja ndoa yao. Kwa hiyo bado ni ndoa.
Sawa sawa, asante sana. Nadhani bwana Kaya ameridhika vyema kabisa na jibu hilo. Haya, halo. Halo,
Halo.
habari,
Sana.
jina lako nani?
Halo baba.
Jina lako nani bwana?
Uwezo sana.
Nani?
Uwezo sana.
Wiso.
Uwezo sana kwa
Haya, swali lako au maoni?
nilikuwa nauliza kwa mfano umemwacha mke leo. Uwezo
Kwamba
nilikuwa nauliza kwa mfano umemwacha mke umemwacha leo. Baada ya wiki moja umerudiana, lakini sasa
ukimwacha mke leo, japo hebu zungumza vizuri, punguza sauti ya televisheni yako.
hebu mama nyosha vizuri maneno
Najua unapozungumza,
baada ya wiki moja umerudiana, je, sasa zimesii?
punguza sauti ya televisheni afu uliza swali vizuri. Hebu uliza vizuri kabisa tukuelewe. Ehe. Kiacha mke leo inakuwaje?
Nauliza hivi, mfano umetokea ukorofi, baada umemwacha mke baada ya wiki moja, umempa talaka baada ya wiki moja, baadaye mmesema maneno mmerudiana, je, sasa zimesii?
Ukimwacha mwanamke baada ya wiki moja umetoa talaka, sijui si itakuwaje. Sijui Sheikh, na wewe umeelewa?
Sijamuelewa vizuri kwa sababu anachanganya, lakini itakapokuwa mtu umeshamuacha, kwa hiyo talaka moja, Tunasema ndio katika kipindi kile cha kurejea. Kwa muda wa kurejea kama haujaisha, kama tulivyosema kiuhalisia tuseme miezi 3, basi unaweza ukamrejea tu.
Nadhani umeelewa vizuri Sheikh hapo. Halo? Halo?
Yes, hello.
Naam, jina lako nani?
Hello.
Jina lako nani? Tunazungumza na nani hapo?
Jina langu naitwa Dorcas, natokea Kilimanjaro.
Haya, Dorcas, swali lako au maoni?
Mimi nilikuwa naulizia hivi, kwa mfano watu walioana then hawakufanikiwa kupata ujauzito, yaani kupata watoto, sasa inavunjika. Je, kwenye ugawaji wa mali yule mwanamke labda atahusika kwenye ugawaji wa hizo mali ama vipi?
Sawa, swali lako zuri. Asante sana. Asante. Hauna zaidi? Haya. Nambari hiyo na tumalizia malizia hapa, naona muda umekwenda. Kama simu kama mbili nadhani tupokee simu mbili au tatu hivi alafu tumalizie. Dorcas, tumepata vizuri. Kama hakuna watoto katika ndoa, watu wameshatengana, ugawaji wa mali unakuwaje? Halo? Halo? Halo?
Halo,
Habari za leo?
halo,
Nakusikia vizuri ndugu yangu, jina lako nani?
naitwa Lusajo Mustafa, niko boda ya Malawi huku.
Mustafa, uko boda ya Malawi.
Naitwa Lusajo Mustafa.
Karibu, swali lako.
Ndio.
Swali gani unalo wewe au una maoni?
Swali langu nauliza, je, inaruhusiwa wazazi kunichagulia mke? Inaruhusiwa kuchagulia mke na wazazi?
Haya, ndio hilo tu.
Ni hilo tu, maana naona ni talaka huwa zinatoka mbele kidogo, kwamba utakuta wazazi wanasema hatumpendi.
Haya, sawa, tumekuelewa. Nasema tunaruhusiwa kuchaguliwa mke na mzazi, kwa sababu yeye ndo anasema hatumpendi, achana naye huyo. Halo? Halo, habari?
Salama kwema.
Kwema bwana, jina lako nani?
Halo, naitwa Hamisi Juma.
Hamisi Juma wewe. Haya, tuambie haraka haraka swali lako, naona muda umeenda.
Swali langu nataka niulize kwamba kama mtu ulimkuta ameolewa alafu ukamkuta na mtoto alafu tena ukazaa naye, atakuwa bado mke halali ni wa nani hapo?
Mke halali ni wa nani? Mke halali ni wa nani? Sio kwako. Sasa umekuta na mtoto tu, au shida iko wapi?
Yaani umemkuta amezaa alafu kazaa naye.
Mtoto wako halali ni yupi au mke halali wako ni yupi? Kwa sababu kama mke ni wa kwako, kwa sababu umekuta tu na mtoto. Au unauliza kama mtoto aliozaa naye huyu mume wake mwingine ni halali kwako au sio halali? Haya, sawa.
Huyo ni
Haya, utajibiwa hapa na shehe na nadhani na mheshimiwa sasa.
mwenye mke halali ni nani? Kati ya mimi, kati ya yule aliyeanza naye au yule nani
Aha, okay, sawa, sawa. Haya.
wa mwisho huyu?
Ingawa hata mimi naweza kujibu. Kwani kama umeachana naye sasa kuna uhalali naye upi? Ulishaachana naye yule, sasa kuna uhalali tena hapo na yeye? Nadhani halali itakuwa ni wewe. Mwanamke hawezi kuolewa na wanaume wawili. Na labda tuanze na anasema tuanze na wa mwisho. Hamisi ameolewa, ana mtoto akazaa. Ili shehe una haja la kujibu ili kwamba mke umemkuta na mtoto alafu na wewe ukazaa naye. Anauliza sasa yani mke halali wa huyo mwanamke, mume halali ni yupi? Yeye au yule ambaye alizaa na huyo mtoto aliyopita? Labda ujibu wewe Sheikh.
Hapo mizali yeye kwanza, mke wa mtu kwanza haolewi, ajue hivyo. Yeye mpaka anapeleka kwenda kumuoa yeye, maanake huyo alikuwa sio mke wa mtu. Kwa hiyo kuzaa inawezekana alishazaa. Kwa hiyo bidhaa yeye alishamuoa, kwa hiyo aliozaliwa atakuwa ni mtoto wake, na yule atakuwa mtoto wa mke wake, anawajibika kumtunza vile vile. Muda wa kuwa anamtunza mama yake, na yule naye anawajibika kumtunza.
Kwa sababu anataka awe na malezi yake, kwa sababu ndio kaka wa watoto wake au dada wa watoto wake.
Mm.
Kwa hiyo yule aliomuoa yeye ndio mke wake. Kama alioa mke wa mtu, wanasheria wapo hapo, watamchukulia, kwa sababu haifai kuoa mke wa mtu.
Mm. Sawa. Mheshimiwa, hii ya kwamba wameoana alafu baadaye mmoja akafariki na watoto hakuna, ugawaji wa mali ukoje?
Ndio. Nadhani Dorcas ndo ameuliza. Dorcas. Dorcas amesema wameoana hakuna watoto.
Nadhani wameachana, alafu chana na hakuna watoto.
Walioana wakaachana lakini hakuna mtoto.
Mm.
Labda itambulike kwamba mali zile zinazochumwa kwa pamoja zinakuwa za wanandoa na sio za watoto.
Mm. Mm.
Kwa hiyo atapaswa kupata haki zake stahiki kama mke au kama mume katika mgawanyo wa mali.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo swala la watoto aliongezi au kupunguza katika mali zilizochumwa pamoja. Mtoto atakachoangaliwa ni kutunzwa yeye, mahitaji ya mtoto kama ni shule, elimu na sehemu za kukaa na matibabu. Lakini hiyo haimpunguzii yeye mwanamke au mwanaume katika kupata mali.
Mm.
Kitakachoangaliwa ni kwamba nini ambacho kimechangia kwa kila mmoja wapo katika kupata zile mali za pamoja.
Mm.
Ndio.
Ustadhi ameuliza huyu Mustafa yuko mpakani huko Mbarali, anasema eti wazazi wanaruhusiwa kumchagulia mtu mke kwa sababu huwa wanatoa kauli pia kwamba achana na huyo mke talaka.
Nirudi kule mwanzo nilikoanza kwamba ndoa ni jambo la ibada sana.
Mm, mm.
Sasa mzazi kwa kweli ana nafasi kubwa tu.
Mm.
Yeye anapofikia kukwambia bwana muoe huyu, wajibu wako kula kufuata hiyo.
Mm.
Sasa kama utakuona sababu zako zingine, basi utafute njia nyingine ya kibusara sana ili msikwazane, lakini unalazimika kufuata amri ya wazazi kama ni mtoto.
Nikushukuru sana shekhe wangu Zailani Hassan Mkoyogore, nikushukuru sana sana kwa elimu uliyoitoa kwa kupitia ujuzi wako na hasa utoaji huduma pale katika kituo shirikishi.
Wajibu. Naam, asante sana, asante sana.
Kadhalika Mheshimiwa Naibu Msajili Mary Moyo, shukuru sana.
Nashukuru.
Elimu yako ni tunu, ni tija, lakini ni mwafaka ambao kwa kweli wa Tanzania utawasaidia sana katika kujua nini cha kufanya baada ya kupata matatizo au migogoro ya ndoa. Kwa umoja wenu nakushukuru sana na washukuru sana.
Nashukuru. Asante.
Muendelee kushirikiana hivyo na taasisi nyingine ambazo ziko pale.
Asante sana.
Migogoro bado ipo, lakini tuna hakika itakwisha kidogo kidogo.
Ni kweli kabisa.
Asante sana, asante nashukuru.
Asante sana mtazamaji wa TBC, na mimi nikushukuru kwa kushiriki, piga simu, kwa kutoa maoni. Tumepata maoni yenu vizuri kabisa, itatumika kwa namna ambavyo mmeshauri, lakini mengine itaangaliwa namna ambavyo inaweza kutekelezeka. Kwa niaba ya wote ambao wameshiriki katika kukuletea kipindi hiki, watayarishaji, waendeshaji, mimi naitwa Charles Haule. Kwa sasa, kwa heri.